Hali ya lishe hapa nchini kwa sasa inaendelea kuimarika. Dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kutokomeza aina zote za utapiamlo. Kwa mikoa yote ambayo inatamkwa kuwa ina utapiamlo, ni wajibu wao sasa kutekeleza mipango mikakati hii ili kuokoa kizazi chetu. Ndio maana swala lishe limewekewa bayana kuwa ni moja ya vipaumbele vya maendeleo kitaifa ambalo linatakiwa litekelezwe na kila kiongozi kwenye ngazi yake. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na kwa bahati nzuri wakuu wa wilaya mko hapa, wakurugenzi nyie mko kwenye kamati za utekelezaji za halmashauri, fanyeni hayo wakurugenzi wetu, ili haya malengo tuliojiwekea hapa tuweze kuyafikia. Huo ndio mkakati wetu. Lakini sisi pia tunapotekeleza mipango yetu jumuishi ambayo tulishaiweka ya miaka mitano mitano, ilianza mwaka 2021-2022, tunaimaliza 2025-2026. Lakini pia mpango wa pili wa maendeleo katika sekta ya kilimo ACDP 1, SDP 2, lakini vile vile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na mipango yote mikakati mingine ya kisekta. Haya yote lazima tuyaweke pamoja na tuyatekeleze na tufanye tathmini zake. Tutumie vizuri mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za chakula na lishe kwenye halmashauri zetu, wanafunzi wa elimu ya msingi, na kuhakikisha kwamba nao pia wanaratibiwa matumizi ya vyakula vyao kwa kurutubisha ili waweze kupata vyakula vyenye virutubisho. Na halmashauri, wekeni kwenye bajeti zenu mpango wa mwaka mzima kwa ajili ya lishe kwa vijana wetu. Sita, Ofisi ya Rais TAMISEMI muhakikishe kwa mikataba ya lishe kati ya Mheshimiwa Rais na wakuu wa mikoa ambayo ilishafungwa inatekelezwa kamilifu na kuwa na tija. Fanyeni ufuatiliaji wa karibu na kutoa taarifa za utekelezaji wa mara kwa mara ili tujue nafasi tuliyomo.
Nchi hii itakuwa imeweka historia, na nitaomba Ofisi ya Waziri Mkuu ifanye utafiti kuona kama kuna nchi nyingine kwenye bara la Afrika ambao wameweza kufikia katika hatua hii. Ninakumbuka wakati tunasimamia zoezi GAIN walipoanza kufanya zoezi hili, ilionekana hakuna nchi yenye mashine, dozi ya mashine, lakini vile vile hakuna, ni nchi chache kama sio mbili ama moja kwenye bara la Afrika lilikuwa na kiwanda hiki cha kuzalisha virutubishi. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kupokea hayo maelekezo, na hii yote ni juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita, kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe Waziri Mkuu na watendaji wote kuhakikisha tunakuwa na taifa lenye afya bora ambalo litaweza kuchangia katika maendeleo endelevu.
Mkoa wetu wa Arusha ni kati ya mikoa ambayo inafanyia kazi kwa mujibu wa mikataba ya lishe afua zote katika sekta hii, na nikupe taarifa tu kwamba kuna mafanikio makubwa tumeyapata chini ya usimamizi wa viongozi wetu nyewe wakuu, haswa ofisi yako ya Waziri Mkuu ambayo ndiyo inasimamia sekta hii. Sisi tunashukuru sana kwa uongozi huo na tunaahidi, na kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu, tutaendelea kuwajibika na kutimiza majukumu yetu kama ambavyo tunaongozwa na ofisi yako na ofisi ya Rais TAMISEMI.